Asante sana Boniface kwa kushughulikia awamu ya kwanza kwa kina. Ila kwa sasa mtazamaji, tunaenda moja kwa moja hadi kwenye awamu ya pili ambapo tunaangazia upanzi wa kitunguu na mboga. Karibu sana. Tunaye Askofu Grace ambaye atatueleza mengi kuhusu upanzi wa mboga. Karibu sana.
Asante. Hapa kwetu zaidi ya kulima French beans, zaidi ya kulima chilies, pia tunalima mboga. Mboga tunailima na inakuliwa tu katika market hii yetu ya hapa Kitengela, na pia majirani zetu wanakuja. Sisi huwa hatupeleki mboga zetu sokoni. Mboga zetu tunanunuliwa tu hapa.
Unapanda mboga za aina gani?
Hii mboga tumepanda, hii ni mboga ya sukuma ndio tumeipanda. Pia tumepanda mboga ya French beans na pia tumepanda mboga ya managu. Hiyo managu ni mboga za kienyeji.
Wakati ambapo umepanda mboga yako, unakuwa tayari una soko fulani ambapo unapeleka moja kwa moja baada ya mazao, ama unavuna alafu unazipeleka kule kwenye masoko?
Uzuri wa sisi hapa, kwa sababu watu wamejua tunalima, wanakuja tu kutunulia hapa nyumbani. Mboga zetu ni ngumu sana tuvune ati tupeleke sokoni. Soko yetu iko tu hapa, wanakuja. Ni kama tangu asubuhi umekuwa ukiwaona wanakuja wakinunua mboga, so wananunua tu hapa.
Kuna kiwango fulani cha maji ambacho unanyunyizia mboga zako ndio ziwe sawa?
Kwa sababu ukulima wetu na kutumia drip irrigation. Drip irrigation utamu wake ni maji yanadondoka pale tu penye mboga iko ama mmea uko. So ni dakika chache tu, haiwezi kuzidi dakika 10. Kama dakika 10 hivi na itakuwa imetosha maji, maana tunaiwepea maji kila siku.
Okay.
So unakuta ya kwamba kila jioni tunaipatia maji na unaona sasa inakuwa vizuri na inakuwa maridadi sana.
Ni kwa jinsi gani unavyoweza kujua kwamba mboga yako ina wadudu ama ina ugonjwa fulani unaweza kuzuia mazao bora?
Magonjwa utayaona wakati kama kuna magonjwa yale ya katapila ya wadudu, wanakuja wanakula matawi yake, utaona na utaweza kupiga dawa na uweze kucontrol. Na pia wakati huo pia tukichuna sana pia tunaweka mbolea. So ili huo mmea ukae ukiwa nini, ukiwa uko mchangamfu na una mazao ya kutosha. So madawa pia lazima tuyapige kwa sababu ya kuzuia magonjwa. Lakini tunazuia sana kupatia mboga zetu madawa, kwa sababu pia madawa haya si mazuri kwenye mwili. So tunahakikisha ya kwamba mboga zetu tumetunza, ziko kwenye afya, tumeipa mbolea ambazo zinahitajika ili mmea ukuwe mwenye afya. Lakini wakati unakosa kulisha mmea wako vizuri, hapo ndio magonjwa pia yanaingilia. Lakini ukikuwa shamba yako ni safi, umepatia mbolea ya kutosha, umepatia maji ya kutosha, tunazuia sana madawa kwa sababu ni chakula tunaikula tu, unaitoa shambani, unaosha, unaipika, unaikula. So tunazuia, lakini magonjwa yakiwa lazima pia tu control magonjwa.
Hapo kwa madawa, ni kwa jinsi gani mnashughulikia hilo ndio kuhakikisha kwamba dawa ambazo mnatumia katika mboga hizi ni dawa sahihi ambazo zinahakikishia usalama wa chakula? Na pia hali hiyo ya wanunuzi pale nje wakiziangalia mboga wanaona kana kwamba hii imewekwa ile tunasema booster. Ni maybe unaweza kuguzia hilo tu kwa ufupi.
Unajua wanunuzi huwa mawazo yanakuwa tofauti sana, kwa sababu kuna zile mboga zinalimwa mahali kuko na sewage na hizo ndio zinawatishia. Sisi mboga zetu, ili mboga zetu zikuwe ziko kubwa hivyo, tunahakikisha tumeipatia mbolea ya maniwa. Ile mbolea ambayo tunaitoa kwa ng'ombe, kwa mbuzi, kwa kuku. Hiyo mbolea tukiweka kwenye mchanga wetu vizuri, hatuhitaji vile nilikuambia kupatia madawa mengi. So ili mboga zako zikuwe maridadi na zinang'ara ukiziona sokoni, kitu cha muhimu tu ni nini? Ni kuweza kuipatia mbolea mzuri kabisa. Unaweka mbolea vizuri, inakuwa namna hiyo. Na kama itabidi tuweze kuweka mbolea, kuweka madawa, sisi pia tunakuwa waaminifu kwa sababu kuna kiwango. Mboga kama imepigwa dawa ikae siku 7 ndio ichunwe, lazima tufanye hivyo. So sisi mboga zetu hata kama zitakuwa zimefika sokoni, zitakana kufika sokoni kwa sababu zimekuwa kubwa, lazima dawa ikuwe imeisha kwa mboga. Kwa nini? Hiyo mboga pengine wewe ndio utakuja uinunue na mimi nikutembelee kwako na nikule hiyo mboga. Kama ilikuwa na kasoro, no, imeniangamiza pia mimi. So tunachunga Chakula yote inaenda sokoni.
Ni kweli.
So kama mkulima, watu wengi wametuamini sisi kwa sababu tuta mboga ili uanze kuchuna mwezi moja, mwezi moja na nusu itakuwa imetosha kwenda sokoni. Unajua si mmea ambao unakuwa tu mara moja tunavuna na tunaing'oa. Tutaichukua tutaivuna kwa siku nyingi. Sasa ukiangalia kama sasa hizi spinach tutaivuna, tuweke maji, tuweke mbolea na tuweze kuiachia tena kipindi fulani. So hatukui tunachuna kila siku, maana ukichuna kila siku unakuta mmea pia anachoka. So kwa kuzuia ili mmea asiharibike, tunapatia kipindi. Sasa ikishakomaa mara ya kwanza tunachuna, tena tunazipa maji, tunaziwekea mbolea, mbolea za manure, kuna foliars tunaziweka. Yani tunaweka mmea uko sawa. So that's why pia tunaangalia.
No.
Si kila siku kuvuna kuvuna kuvuna, itaisha. So kia kama hizi sasa zimechunwa kabisa, sasa tumezifunga tena.
Unawezaje kupima mazao yako ndo uweze kusema msimu huu nimekuwa na mazao mengi ama mazuri? Ni mazao mazuri kwako kwa hizi mboga ni mazao ya aina gani?
Mboga ikiwa tu iko sawa kwenda sokoni, mboga iko kubwa kiasi kizuri, iko na afya. So hiyo ndio utasema uzuri wa mboga. Na ndio unaona tunasema lazima tuipatie maji vizuri, tuipatie mbolea. Unaona hata mboga yako ikiuzwa sokoni yenyewe inajiuza. Ile tunasema chema cha jiuza, kibaya cha ji.
Chema chajiuza, kibaya kabisa chajitembeza.
Yeah, so chema watu wanakuja. Wanakuja, wananyoa ndio atasema simu niuzie mboga. So wameona
Mboga kiasi gani? Mnapima kwa gunia, mnapima mboga kivipi ndio pia uweze kujua msimu huu mazao yangu ni haya kiasi hii na msimu ule mwingine ilikuwa namna hii, inakuwaje?
wakati tunapovuna utagundua ya kwamba tunapovuna tunaipima kwenye kilo. So mwisho wa kama sukuma tulipanda kwa nusu eka ama quarter an acre ama an eighth, tutajua kwa nini tulivuna kiasi gani. So tutajua kwa kilo. Tutajua ni kilo ngapi tulivuna kutoka katika eka moja ama kwa nusu eka ama quarter ya eka. So tutajua kwa nini kwa kilo zile ambazo tumevuna. Na ndio maana nataka tuone tu jinsi tunavuna managu, uangalie managu jinsi yanavyokuwa maridadi, na hapo itakuonyesha pia katika uzuri wa hiyo mboga, na inakuwa ni jambo la baraka.
Oh.
Pia tuko na zile zinaitwa terere ambazo pia ni kama wanaitwa kwa Kiingereza wanaita amarantha, na ni mboga ambazo ziko very nutritious ambazo tunazilima.
Kabisa.
Alafu huko hizi pia za managu, tunataka hizo mboga mama.
So hii sasa, hii ni mboga ya managu.
Sasa unaona hizi ni managu. Na unaona vile ziko maridadi. So ataipima kwa kilo. So kila kilo ambayo tunavuna tunaandika chini, tuna keep record yetu very clear, ndio tujue katika msimu fulani tulikuwa tumepanda mboga kiasi fulani na tulivuna kiasi gani.
Ni hayo kuhusiana na mboga za kienyeji na kiasili. Bishop, tupeleke sasa kwenye upanzi wa kitunguu.
Sawa, acha tuende tuone. Hapa ndipo tunalima kitunguu chetu. Hii kitunguu sasa kina miezi 3 na kinaelekea mwezi wa mwisho wa kuvuna.
Ni jambo gani la kwanza mwafaka la kufanya kama mkulima ambaye anataka kupanda kitunguu?
Kwa mmea wote ule, ikiwa ni French beans, mahindi ama nini, tunaanza katika maandalizi ya shamba. So tunaiandaa shamba, tunailima na tunaiandaa katika kupanda. Ni nini hicho ambao tunahitaji kukipanda. So kama kwa kitunguu, hata kabla hujaanza maandalizi ya kitunguu, Lazima kwanza ununue mbegu, alafu hizo mbegu ziende katika propagation ama kwa nursery. So wakati zimeingia kwa nursery, maana zitakaa kwa nursery karibu mwezi moja na nusu hivi, ziwe zimekomaa kiasi. So tuseme wiki 4, wiki 5. So wakati ziko kwenye nursery, sasa unaanza maandalizi ya shamba yako. Uilime, uiandae ikuwe iko tayari. Kama unataka kuipanda katika mitaro ama unataka kuiweka katika bed, si huwa tuna prefer kulima kitunguu yetu kwenye bed. So tunaandaa shamba, tunalima kwanza, kisha baadaye tunakuja tunatengeneza hizo beds ambazo ndio mahali tutapanda kitunguu yetu. Baada ya kuzitengeneza hizo bed, tunaweka mbolea, tunatandaza tena, tunachanganya mchanga na mbolea, alafu sasa tunaweka drip line ambao sasa tuko tayari kupanda mbegu yetu. Kitunguu tunaipanda kutoka katika mbegu. So hiyo mbegu ndio tulituta kwenye nursery. Sasa baada ya kufika stage ile ya kuitransplant, tunaitransplant katika shamba yetu.
Bishop, lengo lako kubwa la kupanda kitunguu hiki ni gani?
Tunapanda kitunguu kwa sababu ya soko, na kama ilivyo sababu kupanda tu kitunguu sio tu kupanda kwa sababu nataka kuipanda, naipanda kwa sababu ina manufaa katika maisha yetu. Kwa sababu la muhimu ni kwa sababu ya fedha tunazozipata kutokana na kitunguu ama ukulima wa kitunguu.
Unasafirisha kitunguu chako haswa baada ya mavuno?
Kama sisi hasa kile watu tunafanya, kitunguu chetu tunakilima kutoka mahali tumetransplant, tunakitunza vizuri na tunahakikisha kimekua mpaka kimekomaa. Na ukomavu wa kitunguu kinapofika katika kipindi ambacho ni karibu tuivune, utaona kitunguu chetu ndio hiki. So kikiwa hivi, ili kiweze kukomaa vizuri na kikauke, tutaikunja na tuipatie muda ili uweze kukomaa vizuri na kiweze kukauka kichwa chake. Kisha kauka kichwa chake, wakati wa kuvuna tutakata, alafu tutaiweka kwenye store tunapongojea mtu wa kununua.
Kwa hivyo sehemu hiyo ya juu ya kitunguu hailiwi, ni hiyo tu ya chini.
Katika hii kitunguu hatukuli hii sehemu, tunakula hiki. So lazima sisi huwa tunaikunja, tunaiacha ikauke kabisa. Ikishakauka haitaharibika haraka. Itachukua muda hata miezi miwili mitatu ikiwa kwenye store. Na wakati huo ni kwa sababu ilikomaa vizuri na maybe soko ilikuwa chini. Tunangojea soko ikiwa nzuri na tunaiachilia kwenye soko.
Inachukua muda gani kwa kitunguu kukomaa kutoka wakati ambapo unakipanda hadi kuvuna?
Baada ya kutransplant kitunguu, kitunguu huchukua miezi 3. Then mwezi wa 4 tunaingia katika huo mwezi wa 3 ukienda kuisha, tunaanza maandalizi ya kuandaa kitunguu chetu kikauke na kikomae vizuri. So kitunguu mpaka tuivune inachukua miezi 4. So nimekuambia kuna hiyo stage ya kutransplant. Then baada ya kutransplant miezi 3, mwezi wa 4 ndio kitunguu chetu kinafika hii stage, tunaifunga, tunakata maji, inakuwa chini sasa ni kukomaa. Ili kikikomaa vizuri, unakuta tunaweza kukiweka kwa store kwa muda mrefu. Watu wengi husema kitunguu haina storage nzuri. Unaweza kuistore vizuri, maana utaistore, utaiweka kwenye gala wakati kitunguu kimekauka vizuri. So kichwa chake lazima kikauke kabisa ndio uweze kuvuna uweke kwa store. Na hiyo ni kipindi tunaandaa maybe sababu ya soko, kama soko iko tunaiuza, na kama soko hakuna tunaiweka kwa store vizuri mpaka bei ikuwe nzuri na tunaweza kuiuza.
Unahitaji ardhi inatoshana namna gani ama heka ngapi ndio upande kitunguu chako vyema?
Ukiangalia kama hii nafasi tumeweka kitunguu, hii ni an eighth. Na tumepanda kitunguu mbegu 20,000. Seedling moja moja 20,000. Tarajio letu katika kuvuna hii kitunguu, tunaweza kuvuna tani 1 mpaka tani 1.5. Kuanzia tani 1 mpaka tani 2 ni mazao mazuri kwa an eighth. So shamba si lazima uwe na eka kubwa ndio ulime kitunguu. Kitunguu unaweza kuilima kwa an eighth, kwa 16, kwa quarter, kwa 1 acre. Na katika hiyo yote utaweza kuvuna kitu cha maana.
So unajua wakati wengine watu wanasema nataka niwe na shamba kubwa ndio nilime kitunguu. Si tumepanda kitunguu hapa mahali, na ninakugarantii hapa tunaweza tukatoa mpaka 50,000.
Kabisa. Kuna jambo unaweza guzia kuhusu soko la kitunguu?
Kitunguu ikiwa ni kati ya chakula ambazo, unajua kuna chakula ambao tunasema ni kama herbs ama chakula ambacho kinaongeza ladha kwenye chakula.
Kabisa.
Hapa kwetu Kenya, chakula hailiki pasipo kitunguu.
Kabisa.
So kitunguu lazima. Lakini tuna challenge sisi kama Wakenya kwa sababu unakuta boda zetu zinafunguliwa na zinakuwa wazi kwa Watanzania kuleta kitunguu. Na huo wakati Watanzania wanaleta kitunguu, bei ya kitunguu kwetu inashuka. Sasa sisi hapa Kenya, sisi kama watu sasa wa eneo ya Kitengela ama eneo hili mpaka tunafika Nairobi na majirani, kitunguu yetu tunaiweka chini mwezi wa 8 ndio tunapanda kitunguu yetu. So tukipanda mwezi wa 8, tuko na mwezi wa 9, wa 10, wa 11, wa 12. Unaona hiyo ni miezi 4. So December wakati wa Christmas, sisi wa Kenya tutauza kitunguu na tutaiuza kwa kitunguu kwa bei nzuri.
Kabisa.
Itaanza kutoka bei ya shilingi 80, itaenda mpaka 100 kwa kilo.
Kwa kilo ama namna gani?
Itaenda mpaka 120. Saa hizi kuko na shortage ya kitunguu Kenya. Na hii shortage ni ile tunasemanga ni kama tunasema fake market.
All right.
Kwa sababu saa hizi Watanzania huwa kitunguu zao inakuja na sisi wa Kenya tunapanda. Unaona?
Yeah.
Lakini saa hizi kitunguu bei yake imeenda shilingi 120. Hiyo ni wiki ambayo imeisha na hii wiki. So unakuta ina fluctuate. Soko inaenda juu ikishuka. So soko ya kitunguu tunaikula kila wakati. Hatutasema kitunguu tutaikula Januari ama tutaikula Disemba. Iko kila wakati. So kila wakati katika mwezi bado kuna soko ya kitunguu. Lakini kuna wakati kitunguu itashuka, inashuka mwisho inafika 40. Na itaenda mpaka 120, hata inaweza enda zaidi.
Wito wako kwa vijana kuhusiana na kilimo ni gani?
Mimi ningependa kuleta changamoto kwa vijana, hasa vijana wa GNC, maana hao ndio vijana sasa wako barubaru na wenye nguvu. Wengi wao wamekuja town kutafuta kazi na wameacha kazi hasili ikiwa wapi? Ikiwa nyumbani.
Nyumbani.
So mimi nawaambia vijana, wazazi wenyu wako na mashamba. Hayo mashamba mengine yako tu kule, hakuna chochote kinafanyika pale. So ninaomba vijana wetu tunawapatia mwaliko. Vijana, kama hakuna kazi mjini, tunawaomba murudi manyumbani, mkuje muanze kilimo biashara. Maana sasa hivi tumeingia katika kipindi ambacho biashara tu sio zile biashara za manguo, biashara ya hiki na kile, kuko na agribusiness ama agri entrepreneur. So tunawachallenge vijana wetu, tafadhalini muache kukaa mjini kama hamuna kazi. Rudini nyumbani, muangalie nini mnaweza kufanya, kwa sababu kitunguu hiki ni miezi 4 umekivuna. Haya, French beans miezi 2 umekivuna. So kuna gold ambayo tunaita green gold ambayo ni chakula ambayo tunailima shambani. So tunasema vijana wetu, karibuni sana nyumbani, rudini nyumbani, tulime chakula, tuuze na tuweke pesa zetu kwenye mifuko na tutaweza kufurahia maisha. Kumbuka hiyo kitunguu umeilima, hata wewe utaitumia kwako nyumbani. So vijana tunawaalika, kujeni tulime, maana pesa zimerudi shambani.
Haya basi vijana, kazi kwetu.
Haya basi, mtazamaji, hapo ndipo tunatamatisha makala ya wiki hii kutoka hapa katika kaunti ya Kajiado. Katika awamu ya kwanza, mtazamaji, niliangazia kilimo cha French beans. Hapa Kenya tunasema ni mishiri, na Askofu Grace ametupeleka hatua baada ya hatua ili uweze kufanikiwa katika upanzi wako.
Kisha Boniface, katika awamu ya pili tukaangalia upanzi wa kitunguu pamoja na upanzi wa mboga za kienyeji na mboga za kiasili.
Mtazamaji, ikiwa una swali au ungependa tuzuru shambani mwako, tutembelee katika mitandao yetu ya kijamii @Mkulima KBC Channel 1. Lakini bila kupoteza fahamu, lazima niwashukuru waliofanikisha kipindi hiki, kuanzisha kwa mzalishaji wa kipindi mpaka kwa mpiga picha wetu. Mimi naitwa Boniface Mutunga.
Nami naitwa Karen Kanewe.
Kwa heri.